Kwa sababu lazima kila muda tuwe nazo.
Kila muda uwe nazo.
Na ni siku zote, yani maisha yako yote. Sasa ukifikiria tu unaona.
Changamoto ipi uliokuwa nayo katika kipindi cha kutumia dawa katika kipindi chote hicho cha miaka ambayo umeishi na ugonjwa takriban miaka 13?
Mara labda nianze nyuma kabisa. Mara kwanza nilikuwa tu mwenyewe kwanza nachoka sana, mke wangu akaniambia, bwana, mbona unachoka hivi? Twende tukajaribu kuangalia afya. Baada ya kwenda kuangalia afya, tukawa tumekwenda kupima TB. Ikaonekana TB hamna.
Hello. Sawa, subiri.
Wakaniambia, nikasema ngoja tukapime HIV. Tukaenda kupima HIV, nikaonekana nina HIV. Lakini wao madaktari wakawa wanasema huyu bwana kwa dalili zinaonekana kama huyu bwana ana TB. Inabidi tumwanzishie dawa japo hatujaona kwenye vipimo haijaonyesha kama nina TB. Tumwanzishie dawa za TB, tumpe na hizi za ARV. Kwa sababu kipimo cha ARV kimeonyesha, lakini kipimo cha TB hakijaonyesha na dalili zote zinaonekana huyu bwana hana TB. Nikaanza kutumia zile dawa zote sasa.
Sasa hebu tuende taratibu. Kipimo ndicho kinachoeleza kesi husika.
Ndio.
Kimesema huna kesi.
Ndio.
Unatumiaje dawa wakati una tatizo?
Wao sasa wakasema kutoka, yani dalili za wao Ndio, najua.
Na wewe si mtu mzima. Twende taratibu.
Ndio.
Mtu uzima wako, sehemu hujajikata, kuna donda, unatumiaje dawa?
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi mkononi hauna jeraha lolote, aidha kujikata na wembe au kisu au umejigonga ukutani au umepata ajali, unanuaje dawa kuweka kwenye mkono ambao hauna kidonda?
Yaani dokta, tunajua unapoumwa daktari anachokuambia ni kila kitu unakuwa unakikubalia tu, kutokana na mimi naumwa natakiwa nipone. Sasa wao ndio kama wanakuwa sasa ndio wamekamata mamlaka sasa. Wewe tunatakiwa tukutumie utumie hivi. Nikatumia zile dawa mpaka nikamaliza miezi 6. Hali yangu haikuwa, nikawa narudi sasa kwenye hali yangu, sababu nilikuwa nimeisha sana. Hali yangu ikarudi, lakini sasa natumia na hizi za ARV. Kwa sababu kwenye ARV inaonekana kesi imeonekana. Kwa toka hapo sikuwahi kupata matatizo mengine yeyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa asilimia kubwa nilichokuja kuchukua hizi dawa ni kwa ajili ya kutoa hiyo mstari wa nani, lakini na kuacha kunywa zile dawa.
Kwa hiyo shida yako wewe ilikuwa ni kuondoa mstari wa positive Na kuacha ARV.
na kuacha zile dawa. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto yako.
Ndio changamoto yangu.
Labda nirudie tena swali langu la kwanza. Katika safari ya miaka 13.
Ndio.
Na safari ya siku 9.
Ndio.
Picha gani unaweza ukanihadisia?
Mimi naiona hii safari ya siku 9 ni nzuri kwa sababu kwanza ni muda mchache. Kwa sababu ukitumia miezi mitatu, miezi mingapi unatumia dawa utakuja kuwa vizuri. Naona yani binafsi yangu naona yani ni kitu ambacho hakiwezi kunisumbua kabisa. Ila tu dawa kinachotakiwa uzitumie inavyotakiwa na uwe na muda.
Hello. Gonga hapo geti watakufungulia. Sasa mkono wa kushoto kuna geti jekundu.
Kwa hiyo ndio naona.
Haya, tuko wiki. Naamini wiki nyingine Mungu akipenda tutapata negative nzuri.
Ndio
Negative ya kwanza ina dalili nzuri. Ona kipimo chako hicho. Piga picha. 9 tokea ume.
Haya, we nenda.
Ah, nashukuru sana.
Yeah.